Haujatenda yaliyo sawasawa, bado unashikilia. Babu yangu aliniambiaga hivi, bado unashikilia. Shangazi yangu alisema hiki. Kuna mtu amekuingizia mahali pale si pazuri, namna ya uombaji wako wewe sio mzuri. Umemuona mtumishi fulani, mtumishi Dushe yule, usije kumuona ananenepa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu hapana, usimuone, sio bure, sio bure, sio bure. Sasa hicho kitu ambacho kimetengenezwa hapo, sawa, roho ya usengenyaji, si ndivyo? Mungu anaikataa yeye, haitaki. Sasa kama ulikuwa uko vizuri na Mungu afu unaanza kuja kwake na maarufu mabaya, kitu gani kinachotokea? Anakuondoa. Akikuondoa nini? Roho ya chuki inaumbika ndani yako, kwa sababu yeye ananawiri. Bwana Yesu asifiwe. Wivu unaanza kukujia. Umemwona Madam Joyce pale, yaani na Jamila wako hivi, sijui kuna korido kule, sijui anaongea vitu gani. Yaani yule naye mbona jinsi anapotoka umemwona mlangoni pale. Wewe utaona leo anapomaliza ibada lazima atakaa pale. Ushakataliwa, vitu vimeumbika ndani yako wewe. Kuzimu imeachilia chuki, wivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vitu ambavyo wewe usipofuata lazima viumbike, utake usitake. Tunakukataa, tukisha kukataa na tunapandikiza vya kwetu. Yaani Mungu anaachilia kuzimu itawale juu yako. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Roho, Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe kitu kidogo tu umekasirika. Yaani kitu kidogo umekuwa mbogo. Wanakushauri kidogo. Yawezekana mtu alikuwa amenena, ameteleza tu namna ya kukuambia. Unajua mtumishi wa Mungu ni pale, unajua ulivyofanya vile. Kwa mimi ndio kufanya vile. Mimi ndio kufanya vile. Kwa sababu gani? Hakuna ule moyo wa nyama ndani yako. Kwa sababu ukiwa na yeye, yeye atatengeneza moyo wa nyama na kuachilia na kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ila kwa sababu uko kinyume na yeye, ndani yako kunatengenezwa moyo wa jiwe. Yaani wewe kidogo unaanza kufokeana, kutengenezeana mada. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni hivi, utake usitake, jitahidi sana kutengeneza mahusiano yako na mazuri na Mungu nyinyi. Maana ukifanya hivyo kuna vitu vingi vitaondoka, tena ni vidogo vidogo ambavyo huwezi kuvielewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Nasema na watu hapa jamani. Mimi ndo huyu huyu. Kuna kitu ambacho Mungu anataka afungue, ni kidogo sana. Kuna hichi hapa kitu anakwambia roho ya kujiinua, roho ya kujiinua inakujilia. Roho ya kujiinua inakujilia. Kuona kama umefika, kumbe bado safari unahitaji uwezeshi. Hapa tufunue ni Luka 14:11, sorry, mpaka kuendelea huko. Tuangalie ni kitu gani. Luka 11.
Luka 4:11, neno la Mungu linasema, kwa maana kila ajikwazaye atadhiliwa, naye ajiingiliaye atakwezwa.
Amen. Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiki kitu sasa hiki. Naomba tuelewane vizuri. Usipofanya yale ya Mungu anayotaka wewe uweze kuyafanya, nisikilize. Roho ya kujiinua inakuja kwako. Roho ya kujiinua inafanya nini? Inakuja kwako. Ikisha kuja kwako, wewe unaanza kujiona kwamba umefika. Hauwezi kuambiwa kwa habari yoyote ya Mungu. Sasa watumishi wa Mungu, sisemi na watu wa mataifa, nasema na watumishi wa Mungu. Wewe kila kitu unaelewa. Wewe kila kitu unafanya nini?
Naelewa.
Unaelewa. Mfano, kuna mtumishi wa Mungu anaenda kugraduate hapo.
Naenda kuchukua PhD. Ilikuwa imetosha tu yeye kuacha ile nini? Masters. Ilikuwa imetosha. Ilikuwa imetosha. Lakini kwa sababu aliona mimi bado natakiwa nijifunze. Haijalishi naweka mkono mapepo yanagalagala. Haijalishi mimi nikitembea kuna watu wanafunguliwa, wanatapika, wanagalagala. Lakini kuna kitu ambacho natamani kuelewa, natamani kuelewa, natamani kujifunza. Hii roho inakupa kujifunza. Inakupa wewe kukutana na watu tofauti tofauti, kubadilishana vitu. Haikupi kujiona hivi. Mimi ndio mimi. Bwana ameniambia. Yes. Hapana. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haijalishi upako ulionao, haijalishi kiwango cha imani ulichonacho, haijalishi ni nafasi gani ulipo, ukiwa vizuri na Mungu inakupa wewe kujiona ni mdogo mno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inakupa wewe kujiona kwamba nini mimi, yaani sijui natamani niweje. Inakupa kujifunza zaidi. Yaani natamani niende mimi kwa Dushi pale. Hivi mtumishi Dushi, kale kifungu alikuwa kanasemaje dada yangu? Hebu niambie. Yaani mpaka huyu hapa anaanza kuogopa kwamba sasa anaanzaje kumwambia huyu au ananijaribu ni? Lakini hapana. Ni kwa sababu gani? Bwana ananiambia unatakiwa bado uzidi kushuka kwa wale ambao nimewaweka mbele yako.
Amen.
Hii roho haiwezi kukufanya wewe uweze kujiona kwamba wewe umefika, kwa sababu bado safari ulionayo inahitaji uwezeshi na wale waliowekwa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haujui aliyoko mbele yako ni nani ili aweze kukufikisha katika ile neema ambayo Mungu amekukusudia, neema ya utimilifu. Wewe unaifikiaje kama bado tayari ushajiinua mabavu? Wewe unaifikiaje ile neema? Wewe utaifikiaje? Ni lazima uwe mtu wa kukubali. Amen.
Amen.
Uwe ni mtu wa kushusha remote yako chini. Kwa sababu ukinyanyua remote na yeye akinyanyua remote, nini kinachotokea? Sio mimi bwana huyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Tunamalizia. Sasa hii roho ya kujiinua hii katika kanisa kuna watu kazi yao ikishanyanyuka hii roho, kazi yao ni kupiga wenzie sasa. Amen. Kazi yao ni kupiga wenzie, kukomoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kazi, roho ya uharibifu, kujiona kwamba wamefika, kumbe bado. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya mbogo. Hapa sasa ndipo unaanza kwa uharibifu unaanza kuingia, ndio ile kurukaruka, roho ya ngedere. Amen. Apostle alikuwa anafundisha hapa, amefundisha sana. Unajua apostle anatazama mbali. Amen. Anaangalia mbali. Hivi vitu usipokuwa nayo, ile roho nzuri, ule moyo mzuri, ile roho ya kujinyenyekeza, ile ya kujiona, ile ya kuona kwamba mimi kwa hapa bado bado bado, hivi vitu vitakujilia my dear.
Amen.
Hivi lazima vikujilie. Usipokubali lazima vikujilie. Kwa kitu cha msingi, ili wewe usiwe mbogo, usiwe beberu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Ukishajinyanyua wewe utaanza kupiga wenzio mapembe. Lazima. Tulikuwa tunajiuliza kwa nini hatuendelei? Kwa sababu gani? Kwenye sisi kuna beberu. Na siku zote mafahali hawakai wawili mle. Lazima ujifunze kushuka. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Joshua alitiishwa kwa Musa kwa ajili ya kuandaliwa pale. Yaani ni mpango wa Mungu. Yaani Mungu aliandaa. Ila Joshua naye angejiona kwa sababu Joshua naye pia alikuwa na nguvu. Amen.
Amen.
Lilikuwa liko vizuri. Musa alikuwa akienda nao kule linapigana. Amen.
Amen.
Lakini naye angejiona kwamba mimi na mimi nina nguvu na mimi nina uwezo. Angalia Joshua na yeye Mungu jinsi Alivusha watu Jordan. Ile ni neema. Sasa huwezi kufikia kwenye ile neema kama na wewe umenyanyuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana. Kanisa tunatamani tutengeneze mahusiano mazuri na Mungu ili kile ambacho Mungu ametaka tuweze kufikia katika ile neema ya utimilifu, vitukute. Tusiwe watu wa kuhabarishana tu tuko kwenye neema ya utimilifu, tunaenda kufungua hizo seasons, sijui nini. Hapana, kama hautokubali hapa kwa ajili yako leo hii. Amen. Ni nafasi yako. Mwambie jirani yako, tengeneza mahusiano mazuri na Mungu. Tengeneza mahusiano mazuri na Mungu. Imarisha upendo wako wewe na Mungu, ili roho ya kibeberu isikufuate. Sisi tunaelewana kwenye hiyo lugha. Yaani kuna kitu ambacho Mungu anasema sasa kutafuna watu wengi. Roho ya kibeberu. Tunakutana na roho ya mbwa mwitu. Amen. Kazi yao kuparua wenzao. Hii roho ya kibeberu kazi yake ni kutawanya wenzio watoke nje, wajeruhiwe, wapigwe, wafanywe, kwa sababu ndani yao hakuna ile roho inaweza ikakataza kwamba bembeleza huyu, mkumbatie huyu. Roho haipo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haipo. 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 Sasa kusipokuwa na roho ya kukumbatia wenzako, roho ya kufarijiana sisi kwa sisi, not kushushwa, lazima watu watatawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Lazima watapotea. Unaanza kuwapa mzigo wale watumishi wa Mungu, waanze kufanya tena kazi ya kuanza kuwarudisha, kuanza kuwarudisha. Kuna kitu gani? Kuna kitu gani? Kumbe kanisa walikuwa hawajatambua namna ya kuweza kuongeza mahusiano yao mazuri na Mungu. Maana wangeongeza, Mungu angeweka katazo ndani yao. Mwanangu, ili uweze kuwa na mimi, ili achana nayo. Uweze kufikia hapa unapopataka kama hautataka hapa. Acha, acha, acha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambayo Mungu anatamani kuona kanisa sasa hii hali ya upendeleo iwepo pamoja na sisi. Natamani kuona kanisa ikishaelewa roho ya kukumbatiwa. Kuna siku moja mtumishi wa Mungu nilialikwa, kuna mtu ameniomba mwaliko wa kwenda kanisani kwao. Amen. Ananiambia, njoo mtumishi wa Mungu Moses, kule utakutana na ukarimu ambao hujawahi kuona. Kuna ukarimu. Yaani mtu anaanza kukutangazia sifa ya kule. Njoo utakuja kukutana na ukarimu. Sasa nikasema kumbe kuna ukarimu. Lazima na sisi tutengeneze roho ya ukarimu. Roho ya ubeberu iondoke. Nafasi ya Roho Mtakatifu ikatawale katika mioyo yetu. Roho ya kumbatio. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nitatamani kuona kanisa tunasimama. Tunasimama. Kuna kitu ambacho Mungu ataachilia kwa dakika chache hizi. Kitabadilisha ule moyo wako. Utaanza sasa kupanda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Moyo utaanza sasa kutamani vitu vipya viumbike ndani yako. Ile nafasi ambayo Mungu ameweza kuikusudia itaumbika. Tusimame. Imba wimbo mdogo wa kuabudu. Imba wimbo wa kuabudu. Imba wimbo wa kuabudu. Kanisa, tutanyanyua mikono yetu. Ramasataria bakuzaria masaya. Raposataria makuzaria masaya. Rabasataria mandelebosata. Wewe Bwana. Yes. Natamani kuona moyo wako sana muda huu, moyo wako, moyo wako ukimaanisha kama kweli unatamani kufika katika vile viwango Mungu ambavyo anataka ufike.
Unaweza kuwa, lakini kuna viwango vya juu. Yes. Baba, wewe unayeweza kufinyanga na kubadilisha, wewe uliye mkuu. Rabasata yamandelebosata yabasa rabasata yamandelebosata rabasaya yamandelebosika yabasata orabakusa ramande. Wewe Bwana, wewe Bwana, wewe Yesu, wewe Baba, wewe Baba, wewe Baba, wezae, nakuita Baba leo hii watoto wako kama wewe Ramandelebosi kariamandelebosi. Naam, naam, ndio Bwana, niko hapa Bwana, niko hapa Bwana, niko hapa Bwana, sema Bwana, sema nami Bwana, sema nami Bwana, sema nami.
Kuna siri katika kufanyaje? Kutii tu maelekezo, kama ambavyo nilifundisha. Na nilifundisha na nikatoa assignment. Na homework watu wameifaulu. Si ndio? Nilifundisha kwa habari ya kusikiliza na kufuata maelekezo unayopewa na kiongozi wako. Alafu nikamaliza nikatoa assignment, homework. Vijana Jumapili mnasimama. Tunataka wiki la vijana, mtashuhudia, mtafanyeje, mtafanyeje, ni ninyi. Alafu leo tumeona mambo ya makubwa na ya ajabu. Mimi naamini ningewapa wiki mwezi msingefanya hivyo. Inawezekana hata wasingefanya hivyo, wangefanya kwa kiwango kidogo kuliko hiki. Lakini wiki moja imekuwa ni wiki ya baraka. Hiki ndicho ambacho Mungu alikusudia. Mungu wetu so wa mazoea, ni mpya kila siku. Na mimi nilisikia sauti na mimi nikasema tu kwamba hili wiki la vijana, ujumbe ambao umetolewa Mungu mwenyewe anajua, tumepokea. Tunakubali mabadiliko. Tunakubali kushuka ili Mungu atukuzwe kupitia sisi. Zile tumeambiwa zile nini zile za kupiga piga wengine kwenye mazizi, zile tumezikata. Haleluya. Yaani vijana wako moto. Yaani nimeshuhudia kila kipawa na karama ya mtu Mungu aliweka ndani yake. Na hicho kitu mtumishi wa Mungu Moses, kile ulichokifundisha kama utaendelea kukiishi, wewe ni mtumishi mkubwa sana wa Mungu. Na madhabahu yetu tumepewa kuwaandaa watumishi wa Mungu. Na sio watumishi tu, kila mwenye karama na kipawa mahali hapa kitapata tu nafasi. Labda asisikilize maelekezo, labda asitembee kwenye misingi ya hii madhabahu, lakini tunaheshimu huduma, vipawa, karama ambazo Mungu ameweka ndani ya watu. Kwa sababu Biblia inaniambia ni hivyo ameweka kwa ajili ya nini? Ya kulijenga kanisa lake. Bwana asifiwe. Haleluya. Kila alichokifanya kilikuwa ni chema na kilikuwa na kusudi. Nimemwona Mungu kwenye ibada hii. Asubuhi ananipigia Neema simu ananiambia, "Mama, huko umeme hamna." Nikamwambia utarudi. Bwana asifiwe. Nikaingia kwenye mifumo yangu nikamwambia, mbona kule hatuna umeme na tuna ibada, nyie watu msitufanyie hivyo. Mtu mmoja akaniambia tunarekebisha, muda sio mrefu tunarudisha. Ghafla napiga simu niwaambie vijana wangu umeme unarudi, muwe na amani, kwa sababu najua kuna maandalizi. Basi ndani ya mioyo, hebu hivi vitu tusingevipata hivi. Lakini Mungu alikuwa kazini kwa ajili ya hii ratiba. Kwa hiyo nafika kila kitu kiko sawa. Mungu wa mbinguni awabariki kwa moyo huo wa kupokea, kufanya maelekezo. Ibada imekuwa njema, neno lililofundishwa tumelipokea. Tutaliishi kwa vitendo. Kadri Mungu anavyokupeleka ndivyo unavyotakiwa kushuka. Tunajifunza vingine hata kwa viongozi wetu wa nchi. Leo watu wanaanza kutafuta maisha aliyoishi kina Mwigulu Nchemba ambao leo ni waziri mkuu. Ilikuwa ni maisha ya kawaida. Mungu anaviandaa vinyonge kwa ajili ya kuviaibisha vyenye nguvu. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo sisi ni zaidi ya wale kule. Sisi tunatakiwa tufanye zaidi. Kadri Mungu anavyotupa neema zaidi ndivyo tunazidi kunyenyekea zaidi. Alafu Mungu anajitukuza zaidi kwa ajili ya maisha yetu. Peterson, Mungu akubariki. Organization yako si ndogo. Ila hili deni tutakulipa. Wanawake Jumapili, yani sibadilishi. Jumapili, hii challenge ambayo imetokea hapa, tuna kazi Jumapili. Kwa hiyo unapotoka hapo mwanamke na mliopo, sitegemei mtakurupuka muondoke, hamna kitu tutaongea kwa ajili ya Jumapili. Jumapili ni ibada ya wanawake. Wala msinitegemee kwamba nitasimama, nitakaa kama nilivyokaa kwa vijana. Kwa sababu nikisimama hapo nasimama kama mchungaji. Bwana asifiwe. Sasa atasimama nani, atafanya nini, hilo ni jukumu lenu, kama ambavyo vijana wamejiarrange wenyewe. Bwana asifiwe. Alafu tutaendelea na kaka utaratibu, afu nitasema lazima kwenye ule mkesha wa kumaliza mwaka kuingia mwaka mwingine kuna vitu kama watumishi wa Mungu wabeba kusudi tutavisema na tutavifanya kupitia hizi ibada tunazoendelea nazo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu tutawazawadia kabisa kwa uaminifu wao katika mwaka mzima, katika kipindi ambacho, katika nafasi ambazo Mungu amewaweka, tutafanya kitu kurecognize nafasi ambazo Bwana amewapa na ambazo wameweza kusimama kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Otherwise nawashukuru vijana wetu wa chuo kikuu. Mungu wa mbinguni awabariki. Siwe mwisho, tunawaomba Jumapili basi muwepo. Sisi tukaingia aibu sisi jamani wanawake. Nawaombea hivyo mimi.